Hii siku ikipokea watalii milioni 10 kwa mwaka, na kama utalii tunaotegemea ni Serengeti na Ngorongoro, Serengeti na Ngorongoro itakufa. Maana kwa siku utakuwa ni idadi ya karibu ya watu 100,000, 30,000, 300,000 wanaingia porini. Mimi nilifanya mahesabu, ikifika kwa siku wanaingia watu 3,000 mpaka 5,000 ndani ya pori kwa siku. Maana yake ni nini? Au watu 10,000, 20,000 mpaka 100,000. Unaongelea idadi ya watu milioni 10, watalii milioni 10, utakuwa unaingiza magari ya karibu 3,000 kila siku. Ukiingiza magari 3,000 Ngorongoro na Serengeti, itabidi uweke traffic light, uweke trafiki, utakuwa na msongamano wa magari mengi kama Arusha mjini. Kwa namna pekee ya kutunza utalii sio kukimbiza Wamasai, ni pamoja na kuzuia idadi ya watalii kuingia porini. Maana yake mbuni utalii mwingine ambao utafanya utalii wa wanyama uwe ni utalii prestige wa bei ghali ili kutunza mazingira. Sasa unakimbiza Wamasai, unanyang'anya ardhi Wamasai, unatoa leseni ya viwanja vya ndege porini, unatoa leseni ya mahoteli porini, unaondoa nyumba za udongo 20, unaweka nyumba kubwa hoteli ya rumu 100 ina mataa usiku kucha. Simba anaangalia mataa, anafikiri yuko mbinguni, kumbe ardhi yake imepewa mwadhabu wa maisha. Sasa sisi tumekuja kwenu mara nyingi sana, lakini hakuna jamii ambayo haielewi mageuzi kama jamii ya Wamasai. Tumejaribu kujenga vijana wenu, wakina Olemina walikuwa Chadema, tumewajenga wakaenda wakajiuza kwa CCM. Leo mnanyang'anywa ardhi, mmepelekwa Tanga kule, wakutana Masai kavaa mjeledi wakae majani tu, unaona kama anatania, kumbe ndio mila inaondoke huko. Mnaharibia utamaduni. Tumetoka hapo wapi bwana yetu hapo Oloswa, unaona kilio cha kina mama, kilio cha wazee wa Kimasai na ardhi nafikiri kugaiwa huku pia hamko salama. Watafika hata huku watasema hili eneo lote linatakiwa lirudi liwe kama la kale. Namna peke yake ya kujilinda na uhalifu wa Chama cha Mapinduzi ni kukataa Chama cha Mapinduzi na kujiunga. Ndugu zangu, Mungu hatashuka. Sauti ya Mungu inapitia kwa watu. Mungu atashuka mbinguni haja kupigania wewe. Haya mambo sio kumwachia Mungu, haya mambo yanahitaji common sense, kufikiria. Utawala wa nchi unaondolewa na utawala wa nchi Tanzania unaondolewa kwa mpango wa vyama vya siasa, ni common sense. Sasa huwa nawaona mmefanya maombi, jambo jema kabisa. Hawa jamaa maombi peke yake haitoshi. Yesu alisema imani bila matendo imekufa. Matendo ni kuitoa CCM madarakani. Jiandikisheni kuwa wanachama wa Chadema, jipangeni kuwa viongozi katika serikali ya vijiji ya vitongoji inayokuja, na nyie Wamasai vijana mwe majasiri. Mimi nilipokuwa mdogo, tulikuwa tunaishi Mwanza. Tukija na basi, nilikuwa nikifika Minjingu, mama yangu ananiamsha kama nimelala, ananiambia angalia Wamasai. Nilikuwa naambiwa ati Masai zamani alikuwa anaua simba na morani akitaka kuoa lazima akaue simba. Sasa nimekuwa na ndevu kabisa, mtu mzima. Sasa nyinyi ambao nilikuwa naambiwa mnaua simba, mnashindaje kuiangamiza CCM? Ama kuna wabongo hapa mmevaa shuka za Kimasai tu hapa, ama Wachaga eh? Hiyo mna sifa ya ujasiri. Sisi mna shida, maeneo yenu yote mna shida, elimu zenu ni duni, maeneo yenu wala serikali haijajali. Sisi tungekuwa ni serikali, tunavyotengeneza mpango wa kuhamisha nyie, una subsidize, unasema kwa sababu hawa ni Mfanye kama mataifa mengine yalivyofanya kwa indigenous, na wachukua watoto wenu, maksi zao za kufaulu kwenda sekondari zinakuwa tofauti na maksi za watoto wengine, ili kunyanyua taifa la wafugaji. Kama mtoto mwingine kwenda sekondari anatakiwa kupata alama D, nyie mnafanya alama D, alafu tutakuwa na elimu maalum huko shuleni, alafu chuo kikuu nasema itakuwa ni bure kwa jamii ya Maasai. Tunachukua kila mwaka kama watoto 100 wanakwenda chuo kikuu, watoto 12, 15 wanatoka katika jamii ya Kimaasai, wakasoma udaktari, wakasoma kwa mambo kuendesha ndege, wakasomea injinia, wakasomea mechanics, kila kitu. Baadaye hawa watoto wakishakuwa na elimu, watakuwa na mishahara, watajua maisha mengine tofauti na ufugaji, watakuja kuwatoa wazazi wao porini bila serikali kutumia mabomu. Ni mawazo tu mema. Sijui kama mmenielewa, sababu mnaweza mkasema nyie Chadema mtafanya nini? Ndugu zangu, ukichukua watoto 10 kila mwaka ukasema watoto wanaweza wa saba wa Kimasai, 60% waende sekondari. Wakifika form 6 wawe na marks tofauti, lakini kuwepo na special program ya kuinua watoto wenu wakaenda chuo kikuu, wakasoma wakamaliza, wataajiriwa Arusha, wataajiriwa London, wataajiriwa wapi, watakuja na maarifa, watawahamisha wazazi wao kutoka ufugaji huu mnaofanya sasa. Maana yake ni kwamba utaanza kutransform jamii ya Kimasai kwenda kwa jamii nyingine kabisa. Watabaki na asili yao na utamaduni wao, lakini wataenda kusaidia kizazi kinachokuja. Nyie sasa mnahamishwa kwa bunduki, mnahamishwa kwa vibao, alafu mlivyo nyinyi, wakati nyie mnahamishwa, wenzenu Arusha wanaitwa na mkuu wa mkoa, wanapewa nyama, wanapewa pombe, wakishalewa wanaitwa vyombo vya habari. Tumekubaliana kabisa waondoke. Si mnawaona? Jamii kama hiyo kuisaidia ni ngumu kweli. Sasa nyie shekeni na familia. Sasa hivi wanasema muondoke. Hata hapo wanaposema kaeni, wanawasomea ramani. Eneo lote hili la Ngorongoro CCM hawataki kuona binadamu. Hawataki kuona binadamu. Maana yake nini? Maana yake mnyama ana thamani kuliko wewe. Mimi nilitoroka nchini, si mnajua? Mimi nilitoroka. Magufuli alikuwa ananiwinda, sauti ya Bwana ikanijia. Chukua mwana mtoto. Ondoke nchi hii, mpaka nitakapokuonyesha. Ukae huko. Nipo. Nikaambia Mungu unasemaje? Chukua mwana mtoto. Ndio. Sasa yeye amesema ni mmoja, Yusufu mwenyewe aliambia mchukue Yesu aondoke, kwake Herode alipokufa Yusufu akarudi Israeli. Sio? Nipo. Hata hujasema kwenye kanisani. Sema naye malaika akamtokea Yusufu akamwambia mchukue mtoto na mama muende Misri mkae huko mpaka nitakapowaita. Herode akafa. Na mimi nimekaa nikasikia sasa unaweza kurudi nyumbani. Mungu aliyekuwa anataka roho yako. Sasa leo peke yako. People. Bwana Mheshimiwa Mwenyekiti naye alikuwa anawindwa, akapita kwenye mpaka wangu naye Dubai. Leo alikuwa anataka kula kichwa kabisa. Na ndugu zangu, kama tusingekimbia CCM huko nyuma walikuwa juu, sasa wamejua kinara na kiongozi anayefanya chama hiki na upinzani unasimama imara nchi hii ni Mbowe. Wanajua. Ni Mbowe, wanajua. Ni Mbowe. Ni Mbowe. Wanaume wote wameshalegea. Wote wameshalegea. Vyama vyote vimekufa. Mwenyekiti ametupa heshima sana katika chama hiki. Sana katika chama hiki. Leo akawa amepanga kula kichwani akakimbia. Ndugu zangu, mimi nilikuwa Canada. Canada. Canada ukipiga mbwa, jirani yako akapiga simu umepiga mbwa, utapata matatizo makubwa kuliko unavyodhani. Wazungu sio tu wanajali binadamu, wanajali hata wanyama katika kiwango cha kupindukia. Ukipiga mtoto mdogo, mtoto akasema unampiga, serikali inakunyang'anya mtoto. Usipompa Kunyang'anya mtoto. Wanajali ubinadamu kiasi cha kwamba mpaka na mnyama anapata faida. Nchi hii mnyama kama tembo ana faida kuliko wewe. Sasa tunafanya nini? Kuna uchaguzi unakuja wa vijiji na vitongoji, kijana kimasai. Ule sio uchaguzi wa kumtafuta rubani wa ndege, ni uchaguzi wa kutafuta viongozi mtaani kwenu, viongozi kijijini kwenu. Nenda ukaanze kujiandikisha, fanyeni kampeni. Mnamwona mwenyekiti hapa, tuna mikutano 150. Leo nimemuuliza mwenyekiti, tunapumzika lini? Nimemuuliza leo, akasema hakuna kupumzika. Tukipumzika tu hata siku moja tunaingia gharama ya milioni 30 karibu kwa ajili tu ya kupumzika. Hii ndege tunazunguka nayo, inapokuja hapo kwa ikitumia hewani lisali moja ni karibu milioni 12, 15 lisali moja. Hizi hela zinatafutwa, maanake operation hii ya chama hapa itatumia zaidi ya milioni 300 mpaka milioni 400. Tuwasikie watu, tuwaambie ujumbe. Hatujaja hapa kufanya send off, hatujaja hapa kufanya kipaimara, tumekuja hapa kuwaambia ubaya wa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba sana watu wa Ngorongoro, tunaomba muungane nyinyi, na kama miongoni mwenu yuko mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na Masai, huyo amelaaniwa. Mama yako hawezi kupigwa bunduki alafu ukabaki ndani ya chama hicho, huo amelaaniwa, huo amelaaniwa. Twendeni tukaungane, tushikane pamoja, tujiandikishe kwenye serikali ya mitaa. Kuna watu watapita kuandikisha wanachama wa Chadema hapa. Jiungeni kuwa wanachama wa Chadema ili muwe wengi, muwe jumuiya kubwa. Mkiwa wanachama wengi wa Chadema, wakati mnaonewa, ni rahisi hata kuitisha maandamano, ni rahisi kuita viongozi wa kitaifa kuja kuwasaidia. Ndugu zangu, muda sio mwingi sana. Naomba sana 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 watu wa Wasso tujitahidi katika uchaguzi unaokuja wa serikali za vijiji, vitongoji, kote ukaelezeni ujumbe. Hatuwezi kufika kila mahali, lakini endeni nyewe mkawa mawakala wa mabadiliko. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana uongee na Ngorongoro, karibu sana uongee na Wasso.
Asante sana ndugu zangu, wana wa nchi, wana wa Wasso. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwanza ninawiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwamba mimi na viongozi wenzangu waandamizi kutoka taifa, kutoka kanda, kutoka mkoa wa Arusha na kutoka wilaya hii ya Ngorongoro tumeweza kufika kwenu tuzungumze. Kufunga safari ya kuja Wasso ama kufunga safari ya kwenda Ololosokwan sio kazi ya kitoto, kwa sababu miundombinu sio rafiki sana na maeneo ni mapana sana. Leo tulikuwa na mikutano sita katika wilaya ya Ngorongoro. Mikutano miwili ilikuwa ifanyike ndani ya hifadhi kwenye tarafa ya Ngorongoro. Serikali ya Chama cha Mapinduzi na askari polisi wamezuia mikutano ile wakidai hali ya ndani ya hifadhi ya Ngorongoro haijawa salama sana. Hofu tu kwamba watawala na vyombo vya dola vina hofu Havitaki tuzungumze na wananchi. Lakini tumekwenda Malambo, tumekwenda Ololosokwan, na sasa tuko kwenu